Uendeshaji wa upelelezi wa kesi za uhujumu uchumi hauzingatii kifungu cha 21(1) ambacho kinasema lazima gazeti la serikali litangaze amri ambayo inatoa ruksa kwa upelelezi huo kufanyika. Kosa la pili ambalo linafanyika kwa kuivunja sheria ya uhujumu uchumi lipo chini ya kifungu cha 25(1) cha sheria ya uhujumu uchumi. Naomba ieleweke kwamba sio kila wakili wa serikali anayeendesha kesi hizi anaruhusiwa kuendesha hizo kesi. Kifungu cha 25(1) pamoja na mambo mengine wakili wa serikali ambaye atakuwa na uhalali kupata nafasi ya kuendesha mashtaka ya uhujumu uchumi mahakamani ni lazima awe ametangazwa kwenye gazeti la serikali. Lakini uzoefu unaonyesha mawakili wa serikali wanakuja mahakamani kuendesha kesi za uhujumu uchumi bila kutoa uthibitisho wa uhalali wao wa kuendesha hayo makosa, jambo ambalo linafanya watu waendelee kusota magereza bila kufuata sheria. Kinachoitwa kwamba ni kesi zilizoko mahakamani, hizo si kesi kwa mujibu wa sheria, kwa sababu sheria za mwanzo kabisa zinazohitaji kesi hizo kufunguliwa hazijafuatwa.
E, halo mzee.
Kwa hivyo napenda ndugu zangu wa Tanzania na mamlaka husika zielewe kwamba utawala wa sheria unahitaji kila mtu chini ya ibara ya 21, ibara ya 21, 26(1) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inataka kila mtu atii masharti ya katiba na sheria za nchi zilizopo. Kwa hivyo hakuna exclusivity hapa kwenye kutii katiba. Mamlaka zinazohusika katika kusimamia sheria za nchi na katiba ya nchi inapaswa zifuate sheria zote zilizopo. Kwa hiyo sheria inayotaka waendesha mashtaka wanaoendesha kesi za uhujumu uchumi wawe na uhalali huo, lazima tuonyeshe ushahidi kwamba wameteuliwa na kutangazwa kwenye gazeti la serikali kwamba wana mamlaka ya kuendesha hizo kesi. Kinyume chake ni kufanya mwenendo mzima wa kesi kuwa ni batili, na hivyo wale ambao wanaendelea kushtakiwa na kusota magereza wanakuwa hawana hatia yoyote na wanaonewa. Lakini sheria nyingine ambayo kifungu kingine cha sheria ambacho kinavunjwa katika sheria ya uhujumu uchumi ni kifungu cha 29. Kifungu cha 29 kifungu kidogo cha kwanza ambacho pamoja na mambo mengine kinasema mtu yoyote ambaye amekamatwa kwa tuhuma za uhujumu uchumi kwa makosa yanayohusiana na uhujumu uchumi anapaswa kufikishwa mahakamani si zaidi ya masaa 48 katika mahakama ya wilaya au mahakama ya hakimu mkazi ambako ukamataji ulifanyika. Uzoefu unaonyesha jambo hili halizingatiwi kabisa, na nitatoa mfano hapa ili watu waweze kuelewa. Mimi wakili Peter Madeleka nilikamatwa Oktoba 14 mwaka 2019 kwa kosa la kugushi kwa kumbukumbu namba zilizopo katika kituo cha polisi Central CD stroke IR stroke 2020 mkwaju 2019. Lakini kinyume na matakwa ya kifungu cha 29(1) cha sheria ya uhujumu uchumi, nilikaa mahabusu za polisi katika vituo mbalimbali kuanzia Selander Bridge Police Station, Central Police Station na Mburahati Police Station kwa siku 11 mpaka nilipokuja kufikishwa mahakamani tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2019. Kitendo cha kukaa mahabusu ya polisi kwa zaidi ya masaa 48 kimeshavuruga kabisa uhalali wa hata mashtaka ambayo yanakwenda kufunguliwa mahakamani. Kwa hiyo kwa muda wa miezi 7 niliokaa kwenye gereza la Segerea na kwa muda wa miezi 7 ambao kesi yangu ya uhujumu uchumi ilikuwa inaendeshwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, kulikuwa hakuna uhalali wowote wa kufanya hivyo. Nilikuwa nateswa bure tu kwa kisingizio kwamba nina kesi ya uhujumu uchumi. Kwa sababu ili hiyo kesi iwe halali, ni lazima kwanza izingatie masharti ya sheria zote zinazoelekeza namna ya ukamataji wa kesi hizo, namna ya ufunguaji wa kesi hizo, namna ya kutoa haki kwa yule anayetuhumiwa kwa kesi hizo. Lakini kama kuanzia awali sheria itakuwa imekiukwa, hiyo kesi itakuwa haina uhalali hata kabla haijasikilizwa. Na kesi hii sio peke yake tu, kesi karibia zote za uhujumu uchumi wanafanyiwa hivyo, watuhumiwa wanafanyiwa hivyo.
Ipo hivi, kwa kitu ambacho mimi nimejifunza ni kwamba Mheshimiwa Mbowe alikamata Mwanza, alitakiwa apelekwe mahakama ya wilayani Mwanza ndani ya masaa 48. Kwa kama hiki hakijafanyika, wakili yote alikuwa anasimamia kesi ya Mbowe alibidi alipeke hii pingamizi mahakamani ili kesi ya Mbowe hiyo imejifuta. Hiyo scenario mbili nimezitaja wakati mmoja. Scenario ya kwanza, mahakama aliyopelekwa mara ya kwanza Mheshimiwa Mbowe ni Kisutu, ambao Kisutu ndo akampeleka kwenye mahakama ya uhujumu uchumi. Kwa alitakiwa kupelekwa Mwanza. Zeni kama Mwanza ndo watamrifaa kwenda kwenye mahakama ya uhujumu uchumi iliyopo Mwanza, ambao nafikiri ipo, ilikuwa ni swala jingine. Jebra, at least Jebra atakuja kutusaidia kaka Jebra. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza, Mheshimiwa Mbowe alikamatwa Mwanza, Mwanza mjini, alitakiwa apelekwe mahakamani ndani ya masaa 48. Mheshimiwa Mbowe alipelekwa ndani ya siku 6. Kwa hiyo kuna pingamizi la kwanza hilo ambalo kabisa ukiliwasilisha kwa jaji kesi imefutwa. Pingamizi la pili, Mbowe alibidi apelekwe ndani ya wilaya ya Mwanza, lakini ndani ya masaa 48 yeye akapelekwa wilaya Kisutu, kwa sehemu nyingine kabisa. Kwa pingamizi la pili. Tunakwenda la tatu. Pingamizi la tatu linasema hivi: mawakili wanaohusika no, ushahidi wowote, ushahidi au evidence yoyote inayokusanywa kwa ajili ya kesi za uhujumu na uchumi lazima ziwe gazetted. Gazetted maana yake ni kwamba lazima ziwe zimeandikwa kwenye gazeti la serikali, kwamba tutakwenda, kuna kesi ya uhujumu uchumi inakwenda kuchunguzwa, maybe labda ushahidi wake, sijui kama kufuatilia ile evidence, lazima waigazeti hiyo. Hii pingamizi namba 3 halikufanikiwa. Pingamizi hili lilibidi liwe pingamizi, lakini hii yote haikusemwa. Pingamizi la 4, hizi ni kwele za 4 zote hizi ambazo mawakili wangeweza kuzichukua. Kwele namba 4, mawakili wanaohusika na kesi ya Mbowe, wale mawakili wa utetezi, mawakili wa serikali ambao wanaitwa clown kwa Kiingereza, ambao wanafanya kazi kwa DPP. Hao mawakili lazima wawe wameandikwa kwenye gazeti la serikali. Hao mawakili hawajaandikwa. Zote hizi namba 4, zote hizi mpaka sasa tumepata 4. Vyote hivi ambavyo vingepresentiwa mahakamani, hii kesi isingefika kwenye trial. Tunakwenda namba 5. Namba 5 inasema hivi: Mheshimiwa Mbowe hii kesi yake ameunganishwa. Sheria ya 234 ya CPA, Jebra nadhani atakuwa amefahamu. Sheria ya 234 ya CPA inasema hivi: ili mtu aweze kuunganishwa kwenye kesi. Mfano Mheshimiwa Mbowe, kuna watu watatu walikuwa wameshakamatwa, akina Adamu, akina nani washakamatwa. Ili mtu aweze kuunganishwa kwenye kesi yoyote, lazima, ili mtu aweze kuunganishwa kwenye kesi yoyote, ili mtu aunganishwe kwenye kesi yoyote, lazima hiyo kesi iwe kwenye trial. Kwenye trial, kwa lugha nyingine wanasheria wanasema lugha ya Kiswahili ni kwamba kesi iwe inaongea. Mheshimiwa Mbowe kipindi kile anakamatwa, kipindi kile anapelekwa kwenye, anakwenda kuunganishwa na wenzake. Mawakili wa serikali walitumia kipengele 230 na kipengele sheria mia, sasa sijui ni sheria au kifungu au sheria kifungu 234 kwenye CPA. Sasa hichi kifungu, ili utumie hichi kifungu, lazima kesi iwe inaongea, kesi iwe na trials, iwe kwenye trial.
Hii kesi haikuwa kwenye trial, hii kesi ilikuwa ipo kwenye inquiry and committal, wanasema wataalamu wa sheria, kama nimetamka mimi vibaya. Kwa ni kesi ilikuwa ipo bado kwenye zile inaitwa court proceedings, haikuwa kwenye trial. Kwa hizi zote hizi tano nilizosema mimi, ya kwanza masaa ndani ya masaa 48. Ya pili, koti iliyotumika, badala ya kutumika koti ya kama ya kutumika, badala ya kutumika mahakama ya Mwanza ikaenda kutumika mahakama ya Kisutu masaa 48. Badala ya masaa 48 mtu afikishwe mahakama ndani ya masaa 48, kafikishwa ndani ya siku 6. Kingine kama nilivyosema, mawakili waliohusika na kesi hii hawajabi gazetted. Kingine ambacho nimekisema, kesi hii ushahidi wake hujabi gazetted. Utafutaji wa evidence, sio wanasema investigation ya kesi hii lazima ibe gazetted. Cha nne, kifungu 234 cha CPA kinataka mtuhumiwa yeyote anapounganishwa na watuhumiwa wenzake, kesi lazima iwe kwenye trial. Sasa hivi vipenge vyote hivi vitano vyote hivi kama vingefanyikiwa tokea mara ya kwanza hii kesi. Sasa hii sio swala la kosa la polisi, si swala la kosa la mawakili wa serikali, no. Na hii nadhani it's a gap, ni gap ambao sasa mawakili wa utetezi wangetumia hivi vitu hivi 1 2 3 4 5 hivi ambavyo mimi nimevisema, ambavyo mimi sivijui sana, possibility kwamba hii kesi kufika kwenye trial singefika. Huo ndo msingi wa kisheria upo hapo. Sasa Dickson, naomba nikuulize kaka Dickson Matata, nafahamu wewe ni wakili pia unasaidia kwenye hii kesi ya Mheshimiwa Mbowe.
Nizungumze. Kimsingi hakuna wakili yeyote hapa ambaye anasema kifungu cha 29 hakisemi kwamba mtu akikamatwa kwenye makosa ya ugaidi anatakiwa apelekwe kwenye mahakama ya wilaya ya eneo alilokamatiwa, na hakuna ambaye anapinga kwamba inasema kitu hicho kitafanyika ndani ya masaa 48. Sasa hoja inakuja tu kwamba hili ni kosa la ugaidi. Kosa la ugaidi kuna mahakama yake special ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kusikiliza kesi hiyo, kwa kuwa tu ni kosa la ugaidi, kama ambavyo yapo makosa mengine ambayo yana mahakama zake yanaenda kusikilizwa huko. Sasa hoja ya msingi hapa inakuja ni je, ni kweli kwamba kwa sababu wakamataji hawajatimiza takwa la kifungu cha 29 ambayo inataka mtu akikamatwa kwa shutuma za ugaidi anatakiwa kupelekwa kwenye mahakama ya wilaya ya eneo alilokamatiwa ndani ya masaa 48. Je, hiyo inaondoa mamlaka ya mahakama kusikiliza kesi ya ugaidi? Hicho kitendo, hiyo procedure kutokufatwa inaondoa yale mamlaka ya ile mahakama kuu inayosikiliza kesi ya ugaidi kutokuwa na mamlaka? Hiyo ndo hoja ya msingi, na hicho ndo kitu ambacho sisi baada ya kuiangalia hiyo section 29 tulijadili sana, tulishauriana na tukagundua kwamba is not a bar, haizuii kwa vyovyote vile au hainyimi mahakama ambayo imepewa mamlaka ya kusikiliza kesi za kigaidi kusikiliza. Kwa hiyo ni kosa kweli, kwa sababu hawajafuata procedure ambayo haliwezi sasa kuwa bar ya trial, haiwezi kuwa zuio la kesi kuendelea kusikilizwa. Kwa hiyo ukiweka objection, ukiweka pingamizi, watakwambia ni kweli kwamba huu utaratibu haukufuatwa, ni kweli kwamba Mbowe alikamatwa Mwanza, hakupelekwa wilaya.